Mi naomba niongezee swali ambalo pengine linaweza likautanua mjadala zaidi.
Sasa hivi
Hawa wachezaji mostly pia, yes, kuna mabadiliko, lakini ziko kuna nyakati chini ya Adel Amrouche tulikuwa tunaonekana tunacheza vizuri, yani kwa maana ya umiliki mengine kama hayo.
Sahihi.
Yani kuna baadhi ya game tulikuwa tunaonekana mechi tunaikamata, tunacheza, tunafanya vitu vya namna hiyo.
Sahihi.
Nitakuwa sahihi nikisema kocha Suleiman Morocco ni miongoni mwa makocha ambao wanawaza zaidi kwanza ama wanaamini zaidi kwenye sanaa kwanza ya kuzuia kisha tushambulie kwa counter attack ama kwenye turnover kuliko kumiliki zaidi. Pengine ndiyo aina yake na system ambayo anaiamini.
Na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tunatoa mifano ili tupate majibu sahihi. Hemed Morocco amezifundisha timu ngapi? Geita Gold, itazame Geita Gold ilivyokuwa inacheza.
Namungo
Namungo, itazame Namungo ilivyokuwa inacheza. Cha kwanza kabisa tuzuie, cha pili tushambulie kwa kustukiza. Full stop.
na Mlandege pia, eh? Kama kumbukumbu yangu ziko sawa,
Labda kidogo hata
Nafikiri kitu kama hicho.
eh?
huko Zanzibar kidogo alikuwa anafunguka. Lakini kwa timu ambazo mimi nimezishuhudia za ligi kuu, Namungo na Geita Gold, hakuna hata mmoja alikuwa anamsifia kwamba Hemed Morocco ni ball possession coach. Hakuna. Zaidi ya kuzuia na kushambulia kwa kustukiza. Kila mwalimu ana msingi wake. Hilo inabidi tulisimamie. Wamepita makocha wengi wakubwa na wamekuwa na mafanikio makubwa kwa msingi huo huo, kuzuia, kushambulia kwa kustukiza. Ukitazama mafanikio ya Yanga chini ya Nasser Nabi makubwa ni hivyo hivyo. Tunawasubiri kwenye nafasi huko, tunawashambulia kwa kustukiza. Tukawa tunawasifu Feitoto na Mayele na Musonda kwamba pasi tatu tu wako golini. Kila mwalimu ana msingi wake na kila timu inakuwa na msingi wake. Taifa msingi wetu bado hujakamilika. Tunachokitegemea sasa hivi ni ubora wa wachezaji na namna mwalimu atakavyo approach michezo. Utafanyeje? Msingi wa mwalimu tunazuia, tunashambulia kwa kustukiza, unatoa matokeo. Yeye afanyeje? Tukicheza possession inahitaji wachezaji wenye technical security. Yaani miguuni wawe wazuri sana kuuficha mpira. Je, ni kweli tuna wachezaji wenye technical security kwa upande wa taifa letu? Jana tumeshuhudia tu katika moment mbili tatu kuna wachezaji walikuwa wapigi pass mbili tatu zinapotea tena kwenye position ya kufungwa. Mojawapo nayokumbuka ni Bakari Nondo Mwamnyeto alipiga pasi ambayo haikufika kwa mchezaji, tukapokonywa, almanusura tufungwe. Tunao wachezaji wa technical security wenye uwezo mkubwa wa kuficha mpira. Tucheze hiyo possession football? Swali la kwanza bidi tujiulize, ndio tuje kuwagusa hawa walimu ambao kila siku tunawataka wacheze possession football. Lazima kuwe na wachezaji, jambo la kwanza. Jambo la pili ndio unatafuta hiyo misingi ya possession football. Lakini kama hauna wachezaji wenye uwezo wa kiufundi wa kuficha mpira, hauwezi kucheza possession football. Huyo Pep Guardiola tunamsifu, jambo la kwanza ambalo analitengeneza ni kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuficha mpira. United tunailaumu sasa hivi United hii kwa sababu haieleweki, haina wachezaji ambao wanatimiza misingi ya timu inavyotaka. Kwa mfano wake mwalimu Erik ten Hag amesifika Ajax kama possession football coaching. Kaja United haeleweki kwa sababu wachezaji waliokuta hawana ulinzi katika miguu yao pindi wanapopata mpira.
TV3, TV3, game on.